Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Halo, jambo Afrika Mashariki, jambo Tanzania. Karibuni watazamaji wetu wote katika kipindi kingine mnachokipenda sana, kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika, Wake Up and Change, kipindi ambacho kinakujia kupitia televisheni yako ya taifa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana. Mtazamaji, bila shaka hiki ni kipindi cha pekee kabisa ambacho kinakuwa na manufaa makubwa sana kwako wewe, kwa sababu ni kipindi ambacho kitakufungua fikra, kitakuhamasisha na kukupa mwelekeo katika maisha yako. Lakini sio hivyo tu, kupitia katika studio zetu na wageni wetu ambao tunawaalika kubadilishana nao uzoefu katika maisha yao, katika mambo ambayo yamefanikiwa, sisi wote, sisi pamoja na nyie watazamaji, tunaweza tukajifunza mambo mengi, mambo makubwa, na kuona ni jinsi gani maisha yanaweza yakawa mepesi kwa kupitia katika uzoefu wao. Mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho kinakujia kwa takribani saa moja tu, kikuletea mambo mengi yaliyosheheni uzoefu wa watu mbalimbali ambao tunawaalika hapa studio na kuwatembelea. Bila shaka katika vipindi hivi unaweza kuhamasishwa na kubadilishwa fikra zako ili uwe na mtazamo chanya na kufanya mambo mengine makubwa ya kimaendeleo ambayo yatabadili maisha yako. Karibuni sana na karibuni sana watazamaji wetu pia ambao mko nje ya Tanzania mnaotusikiliza katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, hata nje ya Afrika Mashariki. Watazamaji, leo hii tutakuwa tukizungumzia namna gani vijana wa leo wanaweza wakajishughulisha katika kilimo, na hususani leo tunazungumzia kilimo cha miti, ndugu mtazamaji, na tunazungumzia kilimo cha bustani. Ni kitu kinachotia moyo kwamba wakati vijana wengi wakihangaika kuwa hawana kazi, vijana wengi wakihangaika na kudai kwamba wapatiwe mitaji na kupata visingizio mbalimbali vya kwa nini wanashindwa kuendesha maisha yao, tunao vijana wengine ambao wanatoka moja kwa moja katika vyuo, wanahamasika kuweza kufanya miradi mbalimbali ambayo baadaye inawainua sana kiuchumi na hivyo kuweza kujiletea maendeleo makubwa sana. Leo hii mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia maendeleo kwa vijana na hususan tukiangalia suala la kilimo cha miti, kilimo cha miti na kilimo cha bustani, na hasa hasa katika nyanda za juu kusini. Ambatana nami tutakapokuwa tukiliangalia kwa kina swala zima juu ya ukulima wa miti. Karibu sana mtazamaji. Na leo hii kwa njia ya pekee kabisa napenda kumkaribisha katika studio zetu mmoja kati ya vijana. Vijana kwa maana kwamba umri wake bado kijana, hata hajaanza maisha ya familia kwa maana maisha ya ndoa, lakini leo hii amekuwa ni kijana wa kuigwa, kijana wa mfano ambaye baada ya kumaliza chuo Moja kwa moja ameingia katika soko la kujiajiri mwenyewe na hivyo kutoa nuru na kuwa mfano kwa vijana wengine. Ninayo furaha basi siku hii ya leo kumtambulisha kijana wetu mwenyewe wa hapa hapa Tanzania, Bwana Meshack Maganga. Karibu sana Bwana Meshack Maganga.
Asante sana.
Mambo, uko poa?
Safi kabisa. Niko poa. Shikamoo.
Marahaba. Ujambo bwana?
Sijambo kabisa.
Ukisema shikamoo unamalizia shikamoo nani?
Shikamoo Superman.
Marahaba bwana, ujambo.
Jambo.
Karibu sana Maganga.
Asante sana.
Mimi ninayo furaha kubwa sana kwamba Bwana Maganga hatimaye umeweza kuwa katika studio yetu.
Nashukuru sana.
Naelewa mara ya kwanza tulipokutana ulitambulishwa na Bwana Paul Masatu ambaye tulimfanyia mahojiano mwanzo mwanzo kabisa vipindi vyetu wakati vinaanza, na sikuelewa kwamba Amka na Badilika inatengeneza mtandao mkubwa namna hii.
Ndio. Ndio.
Lakini nimepata faraja hatimaye mlipokuja pamoja nikakufahamu na kugundua mambo makubwa sana unayoyafanya.
Ndio.
Kwa kweli mimi mwenyewe nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao najifunza mengi kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Sasa bila kupoteza muda, Bwana Meshack,
Ndio.
labda mimi nikukaribishe kwanza ujitambulishe kwa undani ili watazamaji wetu ambao wanafuatilia mazungumzo haya waweze kufahamu kwa kina wewe ni nani, unatokea wapi, unafanya nini na mambo mengine kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante. Mi naitwa Meshack Maganga, ni mzaliwa wa Sumbawanga, lakini naishi mkoani Iringa.
Okay.
Ni mkulima. Mkulima kwa maana ya kwamba ninalima miti na mboga mboga. Nimemaliza chuo kikuu cha Tumaini Makumira mwaka 2010 katika kitivo cha sayansi za jamii. Ndio.
Lakini Bwana Maganga, ukiniambia wewe mkulima, unajua tushazoea wakulima wanakuwa tofauti na wewe. Wewe kijana mdogo yule namna ukisema wewe mkulima, wakati vijana wengi tunajua wamejazana hapa mjini na hata ajira zikitokea wanajaa uwanja wa Taifa pale, nashindwa kuelewa wewe ni mkulima wa namna gani bwana.
Mimi ni mkulima niliyeamua kuishi maisha yangu, kuishi ndoto zangu.
Okay. Nashukuru sana. Karibu sana Bwana Maganga.
Asante.
Naam, sasa labda tuanze maongezi yetu. Ningependa labda wanaotutazama waweze kufahamu kwa kina historia yako.
Ndio.
Kama unaweza ukatupa historia yako kwa ufupi na mpaka umefikaje hapa, bila shaka itatusaidia kukufahamu vyema. Karibu sana.
Sawa sawa. Kama nilivyosema kwamba naitwa Meshack Maganga, ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Arusha. Lakini mpaka kuanza kilimo nilikuwa na hatua fulani ambazo nilizipitia. Kwanza wakati nipo chuo, nilipokuwa chuo kikuu mwaka wa pili, nilisoma kitabu cha mwandishi mmoja mjasiriamali maarufu duniani, anaitwa Robert Kiyosaki. Yule bwana Robert Kiyosaki ni mtu mwenye mafanikio sana. Kwa hiyo baada ya mimi kusoma vitabu vyake sana, nikajikuta kwamba ninatengeneza ndoto ya kuja kuishi maisha yangu baada ya kutoka chuo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule chuo nikajiingiza katika uuzaji wa vocha. Nilikuwa nauza hivi vocha za simu kwenye kampuni ya Tigo.
Vocha za simu.
Niliuza vocha zile kipindi fulani, baada ya muda nikapata mtaji kidogo, baadaye nikaanza kuuza laptop. Nikauza laptop zile mwaka wa kwanza, wa pili, na wa tatu. Ndio. Wakati niko kule chuo, vile vile nikakutana na mzee mmoja kipindi cha likizo moja hivi. Huyo mzee anaitwa Mzee Changa. Yeye ndio rais wa Pandamiti Nyanda za Juu Kusini. Kwa sasa yule pale alianza kunihamasisha sana. Na kipindi hicho sikuwa na pesa. Lakini baada ya kumaliza chuo sasa, ndio hapo nikaanza kupata, kwa Kiingereza anasema kwamba desire au hamasa ya ndani. Kwa baada ya kumaliza chuo nikaenda nyumbani kwake kumtembelea, akanitembeza kwenye mashamba yake, kwenye miradi yake mingi mingi. Kwa kweli nilisikitika, lakini vile vile nilifurahi. Nilifurahi kwa maana kwamba sasa kumbe maisha yangu yanawezekana. Kwa sababu wakati niko chuo nilikuwa naishi maisha ambayo kwa kweli sio mazuri sana. Kwa sababu tulikuwa tunategemea hela za wazazi, ndugu na kadhalika.
Okay, kwanza labda kabla hatujaenda mbali sana, ulipokuwa chuo wewe ulikuwa unapata mkopo kutoka bodi ya elimu?
Ndio. Mkopo nilipata, nilikuwa napata, lakini mkopo ule ni kwa ajili ya ada, alafu vile vile ni kwa ajili ya vitabu na vitu vingine vingine vya chuo.
Okay. Kwa nini uliamua kujiingiza katika biashara ya vocha na vitu kama hivyo?
Kwanza mimi kujiingiza kwenye biashara kama nilivyosema ni kwamba nilisoma vitabu vya mjasiriamali maarufu duniani Robert Kiyosaki. Napenda kumtaja sana Robert kwa sababu ni mshauri wangu, ni mentor wangu.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa nilianza kujifunza nyumbani kwamba nyumbani babangu alikuwa akisafiri akienda labda kikazi sehemu, akituacha pale nyumbani, unakuta maisha hayaendi vizuri. Ndio. Na vile vile pale kijijini kwetu Sumbawanga kulikuwa na maduka.
Okay.
Sasa kila nilikuwa nikifika kwenye duka moja la rafiki yangu, nilikuwa nakuta kwamba kwenye ile daftari la madeni nakuta watu wengi waliochukua mkopo ule wa kuchukua labda sukari, sabuni, unakuta ni wafanyakazi. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza kwamba ina maana kuna tofauti kubwa sana kati ya mfanyakazi na nani na mfanyabiashara ama mjasiriamali. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza ndoto ama kudevelop ndoto ya kuwa mjasiriamali aliyejiajiri.
Mjasiriamali. Okay. Ah, safi sana Bwana Maganga.
Asante.
Inafurahisha sana. Okay, sawa. Sasa tutoke hapo tujikite zaidi katika mambo unayofanya.
Ndio.
Umeondoka chuo ukiwa unauza vocha, sijui ulipata kiasi gani, hujatuambia mtaji ulioanza ulianza nao kiasi gani pia.
Ndio. Ndio.
Lakini nini kilifuata baada ya wewe kutoka chuo hata kukutana na huyo mtu?
Okay. Baada ya kutoka chuo sasa, kwa hiyo nilianza kujifunza kilimo cha miti kupitia yule mzee na rafiki yangu mmoja anaitwa Albert Sanga. Kwa hiyo akawa ananifundisha, nikawa naenda shambani kwao kujifunza, lakini baadaye nikaona ilikuwa 2011 sasa hapo. Nikaona ni bora na mimi nitafute shamba langu. Nipande miti, niwe milionea, niwe bilionea, niishi maisha ndoto yangu. Ndio. Kwa hapo baadaye nikatafuta hela, nilisaidiwa na mama yangu. Zile hela kidogo nikaenda kununua kuku wa kisasa.
Hela ilikuwa kama kiasi gani?
Kipindi kile ilikuwa 600,000.
Kwa ukapata 600,000.
Nikapata 600,000, ndio kuna moja nilitafuta mwenyewe na nyingine nilisaidiwa na wazazi wangu.
Ulizotafuta mwenyewe ni kiasi gani?
Ni kama 400,000.
Na ulizipataje hizo?
Hizo 400,000 ilikuwa ni moja ya faida zangu nilizokuwa nauza laptop na vocha chuo.
Vocha. Sawa sawa. Na hizo nyingine 200,000 mama akakupatia.
Mama akanipatia.
Okay, endelea.
Ndio. Baada hapo sasa, baada ya kufuga wale kuku walikuwa 375
Kuku wa kienyeji au wa kisasa?
wa kisasa.
Okay.
Nilifuga wale kuku ilikuwa mwezi wa 11 kuelekea Krismasi na mwaka mpya. Bahati nzuri baada ya kufuga wale kuku, wale wanatumia wiki 8.
Okay.
Wanakuwa tayari wameshafika kupelekwa wale wanyama kupelekwa sokoni.
Wale wanyama wale.
Basi wale kuku nikawauza. Baada ya kuwauza sikulala. Nilienda moja kwa moja Mafinga kwa mzee wangu, yule mzee Changa ambaye ni rais.
Uliwauza ukapata kiasi gani Bwana Meshak?
Wale kuku nilipata kama milioni 2.
Milioni 2 wakati huo mwaka 2010, eh?
Ndio, 10 kwenda 11.
Ni pesa ndefu kidogo.
Ilikuwa pesa ndefu sana.
Okay.
Ndio.
Ukaondoka wewe safari moja kwa moja.
Mpaka Mafinga. Nikafika nikamwomba yule mzee, nikamwambia mzee, nimekuja na hizi hela, naomba nitafutie eneo nipande miti. Yule mzee kwa kweli alifurahi sana kwa sababu yani aliniambia kwamba ana miaka 10 hajaiona vijana wanaotafuta fursa za kilimo.
Sawa.
Vijana wanaopokea ni wale wanataka kwenda kufanya vibarua kwake, sijui kupruni miti, kupanda miti, lakini kwamba anataka kupanda sehemu langu mwenyewe walikuwa hawataki. Kwa hiyo mzee alifurahi sana. Na mpaka sasa ni mzee wangu yani wa ushauri.
Okay.
Nimempa jina la Rich Dad.
Rich Dad.
Rich Dad Robert Kiyosaki.
Robert Kiyosaki. Okay.
Kwa sababu ndiye aliye yani amenifungua kwa lugha nyingine. Kutoka katika mawazo mgando, mawazo ya kulaumu serikali kwenda katika mawazo ya kwamba mimi mwenyewe natakiwa niwajibike kwa nafasi yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale mzee akanisaidia, akanipatia miche ya bure.
Okay.
Akanipatia miche ya bure.
Kama mingapi?
Miche ile ilikuwa kama 12,000.
Okay.
Kwa kweli yule mzee amenisaidia sana na bado anaendelea kusaidia wananchi wengine wanaomtaka.
Kweli eh? Na miche hii, miche inauzwaje kwani miche ya namna hiyo?
Miche namna ile inauzwa mche mmoja shilingi 250.
250.
250.
Kwa hiyo mzee akakusaidia miche 11,000.
Ni akanipa na gari ya kubebea miche ile mpaka shambani.
Bila shaka mzee uliyemsaidia Bwana Meshaki, kama unasikiliza, wewe ni mzee wa kuigwa na tunashukuru sana ukiendelea kuwa na moyo wa namna hiyo ili kuwasaidia vijana wengine. Tunakupa moyo, endelea kuwasaidia watu wengine, kwa sababu kwa kufanya hivyo na wewe unapokea vile vile. Tuendelee Meshaki.
Ndio. Baada ya hapo kwa hiyo nikapanda eka 10 sasa. Nimepanda zile eka 10. Kwa kweli sasa hivi kama ulivyoona zile picha nilizokutumia.
Okay, sawa. Sasa twende taratibu bwana milionea, manake wengi tunausaka huu. Kwanza, hili shamba ambalo ulipewa sijui ulinunua ni ekari ngapi?
Ni ekari 10.
Ekari 10. Ulilipataje?
Lile shamba nililipata baada ya kuuza wale kuku.
Sawa.
Wale kuku nilivyowauza sikutumia hata shilingi moja. Moja kwa moja nilipeleka kwa yule mzee akanisaidia kupata hilo shamba na baadaye nikaanza kuotesha miche 10.
Ekari ngapi? Ekari 10. Na shamba hilo la ekari 10 wanauzaje kule ekari moja?
Ekari moja kule inategemeana na maeneo.
Okay.
Kwa sababu miti inastawi sehemu nyingi Tanzania.
Sawa.
Kuna Lushoto, kuna Iringa, Njombe, wilaya ya Kilolo, Mbeya, wilaya ya Tukuyu na baadhi ya maeneo ya Mbeya mjini na vile vile Kilimanjaro.
Sehemu za baridi baridi hizi. Okay.
Kwa hiyo bei inategemeana na eneo husika.
Sawa sawa.
Kwa mfano ukipata shamba ambalo serikali imekumilikisha ni tofauti na shamba ambalo umenunua kwa mtu binafsi.
Umenunua kwa mtu binafsi. Okay, tuendelee.
Ndio. Basi ule msitu kwa sasa hivi uko katika hali kubwa sana. Yaani uko katika hali ya mafanikio makubwa. Na baada ya hapo sasa ili kuendeleza, kwa sababu nilikuwa nisha develop ndoto kubwa sana kwamba lazima niwe na mashamba makubwa sana mengi kama ya yule mzee. Labda na pengine je nimzidi.
Okay.
Kwa hiyo sasa kilichofuatia nikaanza kulima bustani ndogo ndogo.
Okay, kwanza labda kabla ya hapo umesema ile miti imekuwa msitu mkubwa sana. Hii miti uliolima kwanza ni miti ya namna gani?
Ile miti niliyolima ipo miti ya aina mbili. Kuna miti ya mbao wanaita pine, alafu kuna miti ya nguzo.
Okay.
Nguzo kwa ajili ya nguzo za umeme, alafu na kuna mirunda, kuna fito, alafu kuna nguzo ndogo ndogo, kuna kuni, yani kuna vitu vingi vingi vinavyotokana na ile miti tuliyopanda sisi.
Okay. Okay. Hiyo yote umelima.
Hii yote
Na shamba lako ni hilo hilo nani hekari 1000, hekari 10.
hapana.
Ehe.
Baada hapo sasa ili kupata mashamba mengi zaidi, ndio sasa hapo nikaanza kulima pilipili hoho, nyanya na vitunguu.
Okay. Okay. Nataka kwanza kabla hatujaja huko tukuelewe vizuri. Unalima miti ya mbao, unalima miti ya mirunda, alafu na fito, alafu umesema pia unalima miti ya nguzo.
Ndio. Nguzo. Ndio.
Na kuna miti mingine maeneo ya Iringa na Mafinga kule ambayo inatumika kutengeneza karatasi kwenye kiwanda cha Sao Hill.
Ndio.
Ni miti gani?
Ile miti ni tunaita miti ya karatasi kwa Kiswahili. Na ile miti sana sana imepandwa na serikali kwenye mashamba ya serikali yale ya Sao Hill. Kwa ile pale ni kwa ajili ya kutengeneza karatasi.
Ambayo hiyo wewe huilimi.
Sisi wakulima wadogo wadogo ile pale hatujaanza kuilima.
Okay.
Labda miaka inayokuja.
Sawa. Kwa sasa hivi una jumla ya miti mingapi?
Sasa hivi na ekari 76.
Una ekari 76 ambayo ina wastani wa miche mingapi au kila ekari miche mingapi?
Kila ekari ina miche 600.
600. Du. Kweli wewe unatisha. Na ina umri gani sasa toka umepanda?
Kuna ambayo nilipanda baada ya kutoka chuo ina miaka 3. Na kuna ambayo nimepanda mwaka 2012, 13 na 14. Kwa hiyo inatofautiana katika umri. Kwa sababu kwenye kanuni ya uwekezaji wanasema kwamba usiwekeze kwa mtindo wa Nuhu.
Okay.
Kwa mtindo wa Nuhu, kwa maana kwamba Nuhu kwenye kipindi cha ile safina alikusanya kila kitu akaweka sehemu moja.
Akaweka mle. Don't put all the eggs in one basket.
Ehe, ni ya ushauri wa Warren Buffett.
Yaani usiweke mayai katika kikapu kimoja. Okay? Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi nimetofautisha ili hata kama atakapoanza kuvuna nisivune yote kwa pamoja. Nikarudi kule kule kwenye yale maisha ya tafadhali nipigie.
Nashukuru sana, hongera sana, tutarudi tena. Mtazamaji unayejiunga na sisi sasa hivi unasikiliza kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika, Wake Up and Change, kinachokuijia kupitia televisheni yako ya taifa TBC1. Mtazamaji, kipindi hiki kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana. Ni kipindi ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kubadili fikra zako. Na leo hii katika studio tunaye Bwana Meshack Maganga, kijana wa Kitanzania ambaye anajishughulisha na kilimo cha miti nyanda za juu kusini. Kijana wa kuigwa, kijana wa mafanikio. Tukizungumza naye leo kuhusu kilimo hicho na nini vijana wa kileo wanaweza kumuiga. Mtazamaji, kumbuka pia timu yako ya Amka na Badilika imekuandalia semina ambazo zitabadili fikra zako, semina ambazo zitakunufaisha wewe ili uyaangalie maisha katika mtazamo tofauti, uyaone maisha ni mepesi, ni mazuri, tena ni matamu. Kama una nia hiyo, ungana na sisi katika semina itakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 2014, siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Mtatangaziwa ni mahali gani tutafanyia. Tafadhali, kama nia yako